Naam, wapenzi watazamaji, na kama mnavyoona hivi sasa ni ndugu yetu Bwana Nasibu Abduli akipata msosi wa mchana na akiwa na mameneja wake wawili, na si mwingine ni Babu Tale akiwa na salamu. Labda Bwana Nasibu, unauzungumzaje msosi? Unauzungumzaje msosi? Hatari sana. Naam, Bwana Salam. Yo, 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 yo. Unacheki PerfectoTV na hapa ni exclusive interview na Diamond Platnumz. Let's go. Babtale, nimekuona unakula msosi, msosi unaonaje Babtale? Njoo, njoo tuongee hapa, njoo kwanza tuongee. Yo, PerfectoTV hapa ni exclusive na Diamond Platnumz.
Exclusive gani?
Cha tuipige sasa. Ya karanga.
Ah, karanga.
Okay. By the way, hongera kwa performance kali mzee Rwanda. Hivyo uliwezaje kujua katika list ambayo umeipangia ya ngoma zako ambazo unaweza kuvibe nazo mwanzo mwisho Rwanda?
Kufika kuulizia nyimbo ipi na ipi imefika, lakini chingine pia jua kama nyimbo nikitoa na kuna target ya sehemu fulani, najua nyimbo hii nimetoa target, najua itafanya vizuri sehemu fulani, najua nchi fulani haiwezi kufanya vizuri. Kwa pia kuuliza pia, lakini chingine pia nashukuru Rwanda wamepokea vizuri. Kuna mashine nyingine kuna zifumua tunazipeleka, lakini kuna watu wanaondoka nazo hivyo.
Wanaelewa. Nimependa list yako ambayo umeanzia kupanda nayo kwenye ngoma, umeanza na ile Salome ile. Watu wamevibe nayo mpaka basi. Mbali na wewe mwenyewe, msanii gani mwingine ambaye unadhani akiweza kupata nafasi ya kwenda mipaka nje ya Bongo Tanzania anaweza kufanya vizuri zaidi?
Wasanii wengi, mimi naona muziki mzima wa Tanzania unaweza kufika mbali. Kila msanii mwenyewe lazima ujitume, lazima ujitangaze kwa sababu haiwezekani kitu tu perfect ukipende mtu mwingine asikipende.
For real.
Au vipi bwana?
Yeah.
Mbona ile panda panda? Mbona wewe umeipenda? Mbona wao wamependa sisi tumeipenda?
For real. For real.
Kwa hiyo sababu tumejitangaza, lazima ujishobokeshe, lazima ujipeleke au vipi bwana? Ujitangaze nini wapi watu kubali. Lakini ukikaa nyumbani tu hawezi kuelewa nini.
Okay, baada ya hapo nikasikia umepata mwaliko State House.
Yeah.
How is it, my man?
Ilikuwa poa, nilikuwa na maliko, alikuwa Liberation Day yao. Nadhani ilikuwa ni siku maalum baada ya kumaliza masuala yao ya tofauti zao pale. Kwa hiyo ilikuwa pale kwa kuna mheshimiwa rais pale ndo akawa amenialika, nikakaa nikala nao chakula, nikaimba pia. Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kopa na binti yake yule.
Acha. Kitu gani ambacho unaweza kuongea na rais tofauti na music akaonyesha kutoa support?
Ngoja nigonge karanga kidogo. Ngoja nigonge karanga kidogo.
Bana, hizi ni Diamond karanga.
Bwana Kameboy.
Unaweza kuzipata. Zinapatikana sehemu gani na sehemu gani hizi?
Madukani kote.
Tanzania.
Kila duka, Tanzania East Africa nzima.
Okay. Okay. That's good. Nakumbuka miaka mitatu iliyopita ulizungumzia kuhusiana na Chibu Beats. Lakini mchongo kaja ukafeli, zikaja zikatokea, ikaja lebo ya WCB, ikaja perfume, zimekuja hizi karanga. Vipi Chibu Beats?
Unajua taratibu taratibu. Ukienda kwa haraka haraka utashinda kupiga tu, utapiga msamba.
For real.
Kwa hiyo taratibu taratibu na nini. Unajua tena support inasababisha tufike. Kwa hiyo the more tutakapo support the more tunazidi kufanya tofauti.
Okay. So lakini mkakati uko pale pale wa Chibu.
Uko pale pale.
Okay. That's good. Nataka nizungumzie mbali na sasa hivi tunaanza kula karanga, tunajipulizia marashi. What next?
Unajua ukiacha masuala ya kimuziki inakuja katika product, unaangalia fursa zilizokuwepo katika mtaa. Mimi naangalia nikaona kita karanga zitauzika kwa sababu unaona karanga nyingi zilivyo zina unyamwezi fulani na tofauti nani tumeswagisha vitu fulani. Karanga zipo ndani lakini nje kuna swaga.
Sema tamu, sijui wameweka kitu gani humu ndani.
Yaani kuna soma hapa nakupa details zote huko. Tu maziwa kidogo, kuna sukari kidogo, yani mandegeje na manjonjo manjonjo.
Ingredients eh? Kwa maana hii asubuhi kama unaanza zako kwa siku kula vyakula mengi, unafanya diet nini, unachukua juice yako kama hivi.
Unagonga yeye. Especially kwa unajua unataka kuingia katika usiku ule, unajua unataka kuingia katika balaa.
Okay. Tumeona hapa.
Kwa mimi naangalia fursa.
Okay.
Fursa naona nzuri na tia product. Kama hii nimeweka, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nzuri sana.
Okay.
Sana watu wanaamini.
Okay, future ya WCB kwa wasanii ambao unao sasa hivi kuna Lavalava, Mavoko, Harmonize, Rayvanny, queendarleen. Future yake unaiona wapi?
Kisha naona mbali sana kwa sababu katika hata nchi nazo mimi kuperform na nyimbo zao zinafanya vizuri sana. Kwa ina maana ni wao wenyewe kuongeza juhudi. WCB pale ipo si kwa sababu kumsaidia mtu yoyote.
Ni kama platform ambayo mtu akiwa na talent akijituma mwenyewe atafika. Akitembea atatembea, watu wanaendelea kufanya shughuli. Kwa hivyo. Kwa hiyo lengo letu si ifike mbali na isiwe tu kwa sababu mambo ya Diamond ndio saidia mtu yote aliyekuwa na talent. Sehemu tofauti tofauti muziki, itafika sehemu tunasema ngoja tuchanganye watu wa vitu fulani kama hivi WCB tuna hizo Diamond karanga sio nini. Kwa tunatengeneza ajira kwa watu wengine, kwa wakulima pia, kwa sababu tunanunua karanga hizi Tabora, tunanunua Dodoma, tunaongeza ajira tofauti tofauti. Kwa hiyo maana mtu mwenyewe alikuwa ana nia kufanya kitu, kama na project, kama mtu ana muona anaona bana ili swala hili, hii deal tuweze kufanya kitu hichi. Huyu ofisi tunazungumza basi kama tunafanya hichi na hichi WCB. Tunafanya kwa sababu hiyo siku tunatafuta riziki, tuvishane chooni. Familia zetu tukumbuka katika umaskini.
For real.
Point ndio hiyo.
Okay, for real. E bana, moja kati ya kitu ambacho kinawapa ugumu sana wasanii wengi ambao wanawakilisha Bongo Tanzania, labda Kenya pamoja na Uganda, ni kuweza kuliwin soko la international. Diamond ameweza kufanikiwa hivyo. Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana Davido alisainiwa na Sony Global kwa ajili ya kufanya kazi zake na kwa ajili ya kuweza kuteka soko la kimataifa na vitu kama hivyo, lakini Davido kimsingi alifeli kuweza kufanikiwa. Alivyorudi nyumbani akatulia, akaja akadropisha hit single mbili, If pamoja na Fall, zikaweza kumpenyesha vizuri soko la kimataifa.
Yeah.
Diamond, what about you?
Unajua kile kitu ni timing tu na target na kuwa na malengo ya kitu unachotaka kukifanya. Kwa sababu hata unaposaini na watu wote kufanya nao kazi lazima ujue lengo lako kusaini nao ni nini. Je, unataka wakufikishe sehemu gani? Kwa nini mimi nimekuja sasa hivi nakaa nauza karanga? Kwa sababu najua kuna watu wanahitaji wa karanga. Nataka nitoe nyimbo design. So nafikiri ni target, ni plan tu, na mwisho wa siku muomba sana Mwenyezi Mungu na kukaa vizuri na watu, kukaa karibu na kila mtu, kwa sababu wao ndio watakufanya wewe ufike mbali. Na plan nyingi na mitikasi mingi na mabalaa mengi sana. Nafikiri taratibu taratibu tunazidi kuona kila siku, tunazidi kuyafumua tu hivyo.
Okay, mwaka huu umekosekana tuzo kubwa za BET pamoja na MTV, ukasema kwamba mwakani ni lazima tuingie.
Yeah.
Mipango ya kupromote mziki wako na mipango ya ngoma zako mpya ni vipi? Na vile vile kwenye albamu yako ulizungumzia kwamba kuna watu kama kina Rick Ross na Rihanna. Mipango iko vipi bado?
Unajua mwaka jana kwa jukumu langu mimi kama Diamond, kufika time na mimi niwasaidie watu wengine nao wafike sehemu fulani. Kwa sababu nikisema nawasaidia afu na mimi bado natia ngoma zangu ni kama nawakandamiza. Kwa sababu Mungu amenipa baraka, nikiachia nyimbo niko nafanya kitu changu kinakuwa kinatazamwa sana. Kwa hiyo maana nikisema nifanye kitu cha mtu mwingine na kitu changu hapo hapo, watu wanafanya vizuri. Mwaka nisaidia tukasimamisha record label, watu wakatoka wamekubalika. Kwa sasa hivi hata napotoa nyimbo, napofanya project yote, wale watu wanakuwa na nguvu bado tofautisha na mwanzo. Mungu anisaidia, tumesaidia, tumeshinda tuzo tofauti tofauti. Kina Harmonize kashinda tuzo tofauti tofauti Afrika, future, Rayvanny amechukua BET, wengine tofauti tofauti. Juzi wametoka kina Mavoko amechukua jiwe la mwezi. Unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, unaelewa?
Yeah. Yeah.
So achievement hizo kwanza kuonesha kwa wanamuziki wengine na kwa vijana kwamba sisi kama sisi vijana ndio kusaidiana wenyewe kwa wenyewe kwanza. Yaani lazima utengeneze misingi ya wote muende, usitengeneze msingi wa wewe peke yako uende. Wote muende, lakini tunavyotengeneza lazima uhakikishe unatengeneza, lakini wewe unatengeneza msingi wako ikae vizuri, sio kusaidia wengine wote tuteleke. Kwa hivyo ndio tunaenda, Mwenyezi Mungu anasaidia na inshallah.
Yeah. E bana, moja kati ya record label ambazo zimekuwa na achievement kubwa Bongo Tanzania ni WCB. Wewe nakwambia kwa sababu ameweza kuchukua tunzo zote kubwa ambazo unazijua wewe za kidunia na kila sehemu, nazungumzia ma MTV, ma BET. WCB ndio record label ya kwanza kabisa Tanzania kuweza kuileta tunzo ya BET nyumbani. Moja kati ya achievement, yeah, moja kati ya achievement kubwa.
MTV pia ndio ya kwanza na MTV EMA pia sisi ndio wa kwanza tumepiga. Na sisi ndio tuna historia ya Afrika kuchukua tuzo mbili za MTV EMA.
Acha.
Yeah, Afrika na dunia tuko WCB.
Siri ni nini?
Nafikiri tu kujitahidi kuishi vizuri na watu, tunafanya kazi, hata kusema sisi tunajua sana.
Yeah.
Ila kidogo tunachokitoa mashabiki wanatusupport sana. Sisi hatuwadharau mashabiki zetu, tunashukuru na watu wa shukrani. Na tujifanye tu wajuaji wakubwa, eti kujifanya. Ndio maana unaweza kunikuta kama nimedondoka zangu na gonga zangu juisi na karanga na matumizi zangu mjengoni pale. Yaani sina makuu.
For real. E bana, hiyo ni nusu tu. Next ambayo itakuwa ni exclusive one on na Diamond utaipata kupitia PerfectoTV.
PerfectoTV, you already know.